Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine au wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana yale ambayo yanazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi ni kuelekea dirisha dogo la usajili. Timu ya Simba Sport Club imehakikisha au inahakikisha inatafuta wachezaji walio wazuri kuelekea dirisha dogo la usajili, lakini pia bila kuwasahau Young Africans nao wanapambana kuhakikisha wanatengeneza kikosi kinakuwa imara huku wakitafuta wachezaji walio wazuri. Tukiangazia katika upande wa mnyama Simba Sport Club, leo nataka nikuletea usajili wa wachezaji ambao umekamilika. Sasa tutakuja kuangazia moja ya usajili mkubwa kabisa juu ya mwamba huyu hapa Mabululu ambaye ni raia wa Angola ambaye anakipiga katika kikosi cha Al Ahli Tripoli ambayo inashiriki ligi kuu ya Libya, lakini pia tutaangazia nini ambacho kinaendelea juu ya mwamba huyo kutoka katika klabu ya mnyama Simba Sport Club katika dirisha dogo la usajili. Lakini pia Mo Dewji amepambana kwelikweli kuhakikisha ananasa saini ya mwamba huyo kuelekea dirisha dogo la usajili, na nitakuja kukupa kipa ambacho kinaendelea juu ya mwamba huyo. Lakini pia tutakuja kugusia juu ya mtaalamu huyu hapa, mwamba wa magoli, mwamba wa upachikaji wa mabao katika kunako kunyavu, na nini ambacho kinaendelea juu ya mwamba huyo ambaye anakipiga katika kikosi cha Al Hilal ya nchini Sudani ambayo inashiriki ligi kuu ya Sudani. Lakini pia mwamba huyo ambaye ni raia wa Sudani ambaye ana umri wa miaka 31. Nikusihi usisahau au usikose bila kubonyeza neno subscribe ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu. Na hii ni BeaTV channel ambayo inakupa habari mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimejaa ukweli na kitu ambacho unadhani nakupa kile kitu ambacho unakipenda na unastahili juu ya masuala mazima ya kimichezo. Bwana, ni kwamba Mohamed Dewji bwana, bosi wa klabu ya mnyama Simba Sport Club amepania kweli kweli kuhakikisha anatafuta wachezaji walio wazuri, na moja ya kitu ambacho mashabiki wa klabu ya Simba wanakisubiria ni juu ya ile furaha ambayo walikuwa wameizoea au kwenye misimu ya nyuma, yani misimu mitatu au minne ya nyuma. Hakika walitawala soka la Tanzania huku wakiwa na kikosi kizuri, wakiwa na kikosi bora. Hivyo Mohamed Dewji anapambana kuhakikisha anatafuta wachezaji walio wazuri, wachezaji walio bora ili waje kuwapa furaha mashabiki wa klabu ya Simba katika michuano ya kombe la shirikisho, lakini pia michuano ya NBC Premier League, lakini bila kusahau michuano ya CRDB Federation Cup. Bwana, ni kwamba klabu ya Simba ipo hatua za mwisho kabisa kwa kumalizana au kumaliza usajili wa mwamba huyu hapa Mabululu ambaye anakipiga katika kikosi cha Al Ahli Tripoli, mwamba ambaye ana umri wa miaka 33. Na nikwambie tu kwamba mazungumzo ya wakala wa Mabululu na klabu ya Simba ni kama yanakaribia kutiki hivi. Mazungumzo ni asilimia 86. Mwamba huyo muda wowote, uongozi wa Simba umeweka wazi kwamba muda wowote kuanzia hivi sasa mwamba huyo atawekwa wazi juu ya kutua katika klabu ya Simba Sport Club. Na nikukumbushe kwamba baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli katika dimba la Benjamin Mkapa, baada ya Mabululu kuwafunga Simba Sport Club katika bao la kufutia machozi kwa upande wao, baada ya mchezo huo uongozi wa klabu ya Simba ulikutana na kambi ya Mabululu na walizungumza machache juu ya kuhitaji saini ya huduma ya mchezaji huyo, lakini walisema kwamba muda tutawasiliana na baada ya kufika Libya. Na of course mazungumzo bado yanaendelea na muda wowote mwamba huyo anaweza akatua katika klabu ya Simba Sport Club. Lakini pia mwamba mwingine ni huyu hapa Aluk, na ni kama nilivyokuambia hapo awali kwamba huyu mwamba ndiye ambaye alikuwa anahitajika katika dirisha kubwa la usajili, yani dirisha la kiangazi, bali mazungumzo hayakukaa vizuri, mazungumzo hayakukaa poa. Mpaka hivi sasa klabu ya Simba bado inawinda saini yake mwamba huyu ambaye ameitesa klabu ya Simba katika dirisha kubwa la usajili, yani dirisha la kiangazi, lakini klabu ya Simba haikufanikiwa kunasa saini yake katika dirisha hilo kubwa la usajili, bali Simba bado ipo bampa tu bampa kuhakikisha dirisha dogo inapata saini yake, na bado mazungumzo yanaendelea. Na huu ndio usajili ambao klabu ya Simba anautaka katika dirisha dogo la usajili ili uje kuongeza nguvu katika eneo la katikati katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia kuhakikisha wanapambana kweli kweli, wananasa saini yake kuelekea dirisha dogo la usajili. Mwamba ambaye ameitesa klabu ya Simba Sport Club katika kipindi cha kiangazi, yani usajili mkubwa, yani usajili wa mwezi wa saba. Simba walikuwa na winda saini yake, lakini mambo hayakukaa poa pande zote mbili, mambo hayakuelewana, hawakuelewana, bali Simba walitunza kama kiporo kuhakikisha mwamba huyo anatua Jangwani. Aluku ambaye anakipiga katika kikosi cha Sporting Lagos ambayo inashiriki ligi kuu ya Nigeria, yupo tayari kutoka katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Lakini pia usajili mwingine ambao pengine wana Simba wanatamani mwamba huyo atue katika kikosi cha mnyama Simba katika dirisha dogo la usajili kutokana na kiwango chake, kutokana na performance yake akiwa uwanjani, mwamba ambaye ameitesa Afrika katika michuano ya kimataifa, mwamba ambaye anakipiga katika kikosi cha Al Hilal ya nchini Sudani, mwamba ambaye anafundishwa na Ibenge, Florentine Ibenge, mwamba ambaye ni hatari kwelikweli. Na ikumbuke kwamba mwamba huyu amekitikiza katika michezo ya kimataifa na wengi wamemfahamu akiwa baada ya kukutana na Young Africans katika michuano ya kombe katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa mtoano katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mwamba ambaye alifanikiwa kuifunga Young Africans kwa mabao mawili katika dimba hili la Benjamin Mkapa, mwamba ambaye ni hatari kwelikweli, mwamba ambaye ana umri wa miaka 33. Simba Sport Club asilimia 80 kwa 30 mazungumzo kwa 20 mazungumzo yanaendelea, yanaenda kutiki na mwamba huyo muda wowote anaweza akatua katika viunga vya Msimbazi Simba Sport Club. Simba baada ya kumalizana na Elie Mpanzu raia wa DRC ya Congo, bado ipo bumper to bumper kuhakikisha inapata saini ya mwamba huyo ambaye anakipiga katika klabu ya Al Hilal ya nchini Sudani, mwamba ambaye ana experience kubwa, mwamba ambaye ana kiwango kikubwa akiwa uwanjani. Sasa katika michuano ya kimataifa Simba inapambana kweli kweli na mazungumzo ni asilimia 80 na muda wowote mwamba huyu hapa kutoka nchini Sudani ambaye anakipiga katika kikosi cha Al Hilal atatua katika mitaa ya Msimbazi. Au sio bwana? Hayo ni mambo ambayo yanazidi kujiri kwenye mitandao ya kijamii juu ya mwamba huyu, naye yupo tayari, amekiri kwamba yupo tayari kuja kukitumikia kikosi cha mnyama Simba Sport Club kama mazungumzo yatakaa vizuri, kama mazungumzo yatakapo. Mwamba ambaye ni team captain wa Al Hilal ya nchini Sudan ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Sudani. Mo Dewji au bosi wa klabu ya Simba Sport Club Mohamed Dewji, hayo yote anapambana kuhakikisha furaha ya wanasimba inarejea tena katika mitaa ya Msimbazi kutokana na furaha yao imepotea kwa takriban misimu minne baada ya Young Africans au mtani wao wa jadi kutawala katika takriban misimu minne. Hivyo anapambana kweli kweli kuhakikisha anatafuta kikosi kilicho bora, kilicho imara ili kiweze kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Hii ni BeaTV, kwa sababu ni mtu wa muhimu sana. Usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu. Hii ni BeaTV mtazamaji, bye bye.